Huyu jamaa alipata hela nyingi sana, lakini baada ya miaka 8 zote zikaisha. Je, ilikuwaje? Sikia stori ya huyu mbeba taka ambaye alitajirika ghafla. Lakini Waswahili wanasema fungu la masikini, ng'ombe wa masikini hazai. Mwaka 2002 mzoa taka wa Uingereza Michael Carroll mwenye umri wa miaka 19 kipindi hiko alishinda bahati nasibu ya jackpot kiasi cha euro milioni 10, takriban bilioni 30 za kibongo. Carroll baada ya ushindi huo aliishi maisha ya kifahari akibadili magari na mademu wakali kila siku. Alibadili jina lake na kujiita The Boss Mickey, akijifananisha na rapa maarufu wa Kimarekani Rick Ross. Kufikia mwaka 2010, Carroll alikuwa tayari amefilisika kabisa na kurudi mtaani kwenye kazi yake ile ile ya kuzoa taka ambayo aliiacha mwaka 2002 baada ya kushinda jackpot. Carroll anasema hana cha kujutia kwa kuwa hata akipewa pesa nyingi kiasi gani bado atafilisika tena. Yeye swala la bajeti kwake halipo. Yeye akiwa na pesa anafanya kila kinachomjia kichwani ili mradi tu kuifurahisha akili yake. Anaamini kwamba pesa si kitu cha kutunza, pesa ni kitu cha kutumia tu. Carroll bana, huyu alileta masihara na pesa. Je, wewe ukipata pesa kama hizi bilioni 20 za kibongo, baada ya muda gani zitakuwa zimeisha? Au utawekeza kwenye jambo gani ambalo litakufanya usirudi tena kwenye kuzoa taka kama bwana Carroll? Nidhamu ya pesa ni kitu kikubwa sana kwenye maisha ya kisasa.